Tanzania mbili ambayo inatupa haki ya kupeana taarifa. Ndugu zangu, kwa kutumia haki ya kikatiba, kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu kwa jamii. Mimi kama Balozi Dr. Willibrod Slaa pamoja na ndugu zangu Rosemary Mwaitwange, George Mwaipungu, Juma Kiswahili, kwa niaba ya Sauti ya Watanzania tumeona tuzungumze kuhusu masuala haya yanayohusu taifa letu. Na pamoja nasi amejiunga pia wakili muhimu kwa taifa letu, tunamfahamu alivyo mpambanaji wa haki mbalimbali, wakili Peter Madeleka. Ndugu wanahabari, kwa taarifa hii haina dhamira yoyote ya kupinga uwekezaji wa kweli na wenye tija kwa manufaa ya taifa letu, na hasa uwekezaji wenye kulenga kuwanufaisha Watanzania kwa ujumla, na ni Watanzania wa pande zote mbili za Muungano, yaani Tanzania Bara na Zanzibar. Hivyo ninatoa tahadhari kuanzia mwanzo kuwa si nia yetu wala lengo la taarifa hii kupinga uwekezaji wowote wenye tija, uwekezaji usio na hila. Ninapinga na tunapinga kwa nguvu zetu zote chochote kinachofanyika katika misingi ya giza lenye inayohusu uwekezaji na vyote vile. Tunapinga taarifa zinazoendelea hata sasa. Si tatizo letu kujua kiwango gani cha manufaa tutakachopata, kwa sababu sisi tunachozungumzia sio mapato. Sisi tunazungumzia taratibu, sisi tunazungumzia ukiukwaji wa sheria, sisi tunazungumzia rasilimali za taifa zinasimamiwa kwa namna gani. Kwa hiyo nadhani ni vizuri toka mwanzo kabisa ikaeleweka kwamba hatuko kwenye propaganda na tunapinga propaganda zote zinazoendelea. Investment treaties, yaani mikataba ya kiuwekezaji iliyosainiwa baina ya Tanzania na serikali ni mingi sana. Kwa jumla rekodi inaonyesha iko mikataba 2829. 2829 inayoendelea kutumika ni 2219 na yenye maslahi ya kibiashara ni 435. Inayotumika sasa hivi ni 264. Sasa tujiulize kwa nini leo tunapiga kelele kwenye mkataba huu unaohusu Tanzania na wenzetu wa Dubai. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwakumbusha kuwa mradi wa DP World ni moja kati ya mikataba 17 iliyosainiwa wakati wa Dubai Expo 2022. Tatizo kubwa na la msingi sana ni usiri mkubwa uliolikumba mchakato mzima wa MOU na hata IGA yake. Kumbukeni kwamba makubaliano ya awali yalisainiwa tarehe 28 Februari 2022 baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari ya Tanzania TPA na kampuni ya DP na ikishuhudiwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Tarehe 25 Oktoba mkataba yaani Intergovernmental Agreement IGA ulisainiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai. Ndugu waandishi, kabla sijaujadili mkataba wenyewe, nataka kutamka kuwa tangu kusainiwa MOU tarehe 28 Februari na baadaye IGA hapakuwa na taarifa yoyote rasmi wala na Mheshimiwa Rais wala na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana inayohusika. Ndugu waandishi wa habari, kwa ufupi sana, kabla ya kujadili IGA DP World, ni muhimu tujikumbushe miradi kadhaa ya uwekezaji ambapo tulisaini mikataba mbalimbali na jinsi taifa letu halikufaidika na uwekezaji hiyo. Sio tu kwamba hatukufaidika na mikataba hiyo ya uwekezaji, bali kwa uzoefu